Mheshimiwa Charles Beda.
Waheshimiwa watumishi wa Mungu ambao umetuongozea ibada yetu hii ya mpendwa wetu baba yetu, viongozi wetu wa chama na serikali wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa CCM wilaya ya Arusha mjini, waombolezaji wote ikiwemo familia ya baba yetu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Charles Beda, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Arumeru, niliyemaliza kipindi changu, na nimesimama hapa kwa heshima kubwa sana kutoa salamu za rambirambi, kwa maana salamu za pole kwa niaba yangu mwenyewe, lakini pia kwa niaba ya mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa malori Tanzania TATOA, ndugu yetu na rafiki yetu Elias Steven Lukumai. Baba mchungaji na waombolezaji wote, mimi huyu ni baba yangu, ni jirani yangu, tuko pamoja hapa nyumba ya pili tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu vizuri sana na nimekuwa naye muda mrefu toka nilipomfahamu. Sipendi kumuelezea kwa sababu ya muda, wengi wamemuelezea vizuri sana. Mimi niseme tu nitoe pole kwa familia, rafiki zangu, watoto wake ni rafiki zangu, kuanzia Noel, lakini balozi wangu hapa Edmund, sijui yuko wapi Edmund, huyu hapa Edward, balozi wangu, baba yangu Mwinjilisti Kefas. Kwa ujumla familia hii tuko nayo karibu sana, na niwape pole sana. Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kizito na kigumu sana kipita. Lakini kwa niaba ya mabalozi wote wa kata hii ya Kiranyi ambao wamefika hapa kuja kumsindikiza na kumpa pole mwenzao Edward, niseme sana poleni sana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi zote, wakiwemo mabalozi wetu ambao najua wamekuja kwa wingi kabisa eneo hili kutoka matawi yote kuanzia Siwanet, Kiranyi na Mayana, Kiurei na kadhalika. Poleni, poleni sana na Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Baba mchungaji, sisi wanasiasa ukitupa nafasi ya kuongea tunaongea sana, lakini mimi nataka niongee kidogo tu kukumbushana. Wenzangu waliopita wameegemea au mwenzangu waliopita ameegemea andiko linalosema haki huinua taifa, na sisi sote tunakubaliana ni kweli kwamba haki huinua taifa, lakini maandiko hayo hayo, Biblia hiyo hiyo inasema tiini mamlaka, tiini, kwa kuwa hakuna mamlaka iliyopo bila, sijasikia, bila nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunapoenda kwenye uchaguzi, niwaombe sana ndugu zangu, tunaenda kwenye uchaguzi, tuchague viongozi ambao tunajua kwa kweli watatusaidia, viongozi ambao watakuwa msaada kwetu, viongozi ambao wataweza kujua shida na changamoto zetu na kuzitatua. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, naomba kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya Elias Steven Lukumai, mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa malori Tanzania TATOA, nimkabidhi bahasha hii balozi wetu Edward Daniel Varoya. Poleni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumekuwa tukifundisha kila siku.